Ripoti katika vyombo vya habari vya nchini Ufaransa zimedai kuwa swala la Lionel Messi kwenda Saudi Arabia baada ya mkataba wake na PSG kumalizika msimu wa kiangazi ni done deal. Messi mwenye miaka 35 anayechukuliwa kama mmoja wa wachezaji bora zaidi duniani imedaiwa atasaini mkataba mnono wenye thamani ya pound milioni 522 ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 1.55 na klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia. Hatua hiyo itarudisha tena uhasama wake na Cristiano Ronaldo anayeichezea timu pinzani na Al Hilal ya Al Nassr. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, chanzo cha Saudi kilichopo karibu na mazungumzo kimethibitisha Jumanne hii kuwa Messi ataichezea Al Hilal msimu ujao, akiuelezea uhamisho huo kuwa ni mzito. Chanzo hicho kimeongeza kuwa swala hilo ni done deal. Hata hivyo, watu wa karibu na Messi wameiambia tovuti ya Get Football News France kuwa hakuna makubaliano ambayo yamefikiwa tayari kati ya mshambuliaji huyo na upande wa Saudi. Nayo PSG haijathibitisha chochote kwa AFP zaidi tu ya kusisitiza kuwa mkataba wa Messi unamalizika Juni 30. Awali gazeti la Ufaransa la L'Equipe lilidai kuwa makubaliano ya mdomo kati ya pande hizo mbili tayari yamefikiwa, japo hakuna mkataba uliosainiwa. Pia Jumanne hii iliripotiwa kuwa mke wa Messi, Antonella Roccuzzo, ni mzito kuihamishia familia yake Saudi Arabia. Amedaiwa kuwa yeye pamoja na familia yake ya watoto watatu wa kiume, Thiago, Mateo na Ciro, wanapendelea zaidi kubakia Ulaya. L'Equipe limedai kuwa ofa iliyopo mezani kwa Messi ni ya mkataba wa miaka miwili, kukiwepo pia na option ya kuongeza mwaka wa tatu.